Kuchambua mengi ambayo yamejiri kwenye taarifa mbalimbali za kimataifa Afrika. Hapa pia tutapitia kucheki yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa na uchambuzi wa kina. Mwingine utaweza pia kuupata kwenye ukurasa wetu wa YouTube kwa yale ambayo unayakosa kupitia hapa, lakini pia Godfrey Mchungu unaweza kumfuatilia pia kule Instagram kama Godfalsafa ama Godfrey Mchungu, unaweza ukampata vizuri sana bana. Hapa Afrika taarifa kubwa sana na jana tulianza nayo hapa ni kuhusiana na kifo cha mtoto wa marehemu Gaddafi.
Mm.
Kumbuka jana tulitoa taarifa hapa na ni taarifa ambayo ilitolewa na ndugu ambao hawakueleza chochote kuhusu sababu za kifo.
Mm. Mm.
Wenyewe walisema tu ni kifo na kimetokea. Wenyewe wathibitisha kwamba kimetokea kweli, ndugu Saif Ali Islam Gaddafi amefariki.
Mm. Mm.
Sasa jana taarifa zikawa ni nyingi kweli kweli, lakini miongoni mwa taarifa ambayo imeendelea kuzungumzwa sasa inaelezwa kwamba mtoto huyo Gaddafi mwenye aliyekuwa na umri wa miaka 53 ambaye alikuwa akitajwa sana kama kuja kuwa mrithi wa baba yake aliuawa katika makabiliano ya moja kwa moja na watu wanne wasiojulikana wenye bunduki waliovamia nyumba yake katika jiji la Zintan.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni taarifa nyingine mpya ambazo jana zilielezwa, na uchunguzi tayari umeanza kufanywa na waendesha mashtaka wa Libya ili kuweza kubaini nini hasa ambacho kilitokea, ni wakina nani hao wanaotajwa wanne waliovamia nyumba yake na kumuua.
Mpya ambazo yes. Mm. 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 Yes, na nimeona jana kipindi nafuatilia taarifa kwamba kuna baadhi vile vile ya waandishi au wachambuzi wanajaribu kuhusianisha kifo chake na mpambano wa madaraka ndani ya familia yake na katika makundi mahasimu ambayo wanahisi wanataka kuondoa kabisa legacy ya Muammar Gaddafi, kwa sababu nafahamu baba yake aliongoza takriban miaka 40 ukitazama, na ndani ya nchi yake kipindi anaongoza kuna watu ambao walikuwa wanamuunga mkono, lakini zaidi sana kuna makundi ambayo yalikuwa yanampinga ambayo tukashuhudia baadaye yaliweza kupata uungwaji mkono na mataifa ya Marekani na NATO na kuweza kumuondoa Kanali Muammar Gaddafi.
Gaddafi.
Kwa hiyo yeye ukimtazama umri takriban miaka 53 alikuwa anatajwa kwamba anakuja kuandaliwa kuja kumrithi. Of course baba yake aliweza kuondolewa mwaka 2011 na baadaye nchi yao ikaanguka vibaya kwa sababu Libya baada ya kuondoka Gaddafi tunasema ni mojawapo ya taifa ambalo limekuwa failed state, yani taifa ambalo limeanguka, taifa ambalo lilitengeza vikundi vya kikabila, vikundi vya kitabaka, vikundi vya kijeshi na kuenda kuhakikisha kwamba usalama wa taifa ukawa tena upo mashakani. Kwa hiyo ukitazama baadhi ya makundi au baadhi ya koo walikuwa wanaona kabisa kwamba huyu anaweza kaja kuwa ni mrithi katika uchaguzi ambao unakuja, kwa sababu lazima tufahamu kwamba uchaguzi mwakani nchini Libya ulikuwa unaenda kufanyika. Kwa hiyo kifo chake vile vile kinahusishwa kwamba ni kifo cha kisiasa kwa wale watu ambao wanahisi kwamba alikuwa labda anajiandaa kwa nafasi hiyo kubwa ya uongozi.
Kwa kijiandaa.
Mm.
Sawa bana. Saif al-Islam kwa muda mrefu alionekana kama mtu mwenye ushawishi mkubwa na kuogopwa zaidi nchini Libya baada ya baba yake ambaye alitawala Libya kuanzia 69 hadi 2011. Hizo ndio taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa jana.
Mm.
Uchunguzi umeanza ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma yeye amesema ameagiza wataalamu wa uchunguzi wa jinai kwa ajili ya kwenda kule kaskazini mwa magharibi mwa eneo hilo kule Zintan kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa nini hasa ambacho kimetokea.
Mm.
Si ndio hivyo Mchungwe?
Mm.
Haya bana, tukienda kwingineko ambazo ni taarifa kubwa ambazo pia tumekuwa nazo tukiendelea na ni kama mwendelezo.
Mm.
Jana kesho yalitarajiwa kufanyika au kwenye ratiba inaonyesha kesho yanafanyika mazungumzo yale pale Oman ya Irani na Marekani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla ya hapo yalifanyika mazungumzo ya awali Uturuki, ambayo kwa wale ambao ndo wanaamka saizi wakati tunakuja hapa alfajiri hii inaonekana washaanza kushindwana.
Mm. Mm. Mm.